Bonge la dada, mambo vipi?
Poa.
Kama kaa.
Shwari.
Ukiwa kwenye cameras watu wengi sana waga wanakusifia ni mpole. Hivi ni sifa ambayo unayo kweli? Au kwa sababu tuko mbele ya kamera, Queen?
Hamna, mimi ndo nilivyo.
Ah, okay. Sasa hivi imekuwa ni ngumu sana watu kukuita Queen Fryson, ila ni bonge la dada. Hivi sometimes waga labda ikukati, kwa nini bonge la dada ndio limechukua attention sana au sisi tunafurahia?
Yaani hamna kinachonikata kwa kweli. Mimi napenda.
Ah, unapenda.
Napenda.
Mara nyingi sana umekuwa ni mtu ambaye unampa shout out sana bosi wako Mbosso, na tumekuwa tumeona mara nyingi hata kwenye comments na watu ambao waga mnataniana hapa na pale. Tungependa kufahamu Mbosso akiwa kama bosi wako, ukiachana na ubosi kwenye life, yani kwenye maisha yako ya kawaida na play part gani?
Kama boss. Yaani ni kama boss yeye.
Kama bosi.
Ni kama bosi ambaye anapenda wafanyakazi wake, anaishi vizuri na wafanyakazi wake, yani yuko hivyo.
Kuna time ilisha kufika labda mkakwazana kwenye masuala mazima ya kazi?
Tunamuudhi ndio. Tunakosea kwa sababu sisi binadamu, kuna muda tunakosea, naona kabisa hapa tumekosea, lakini kama na yeye mwenyewe anajua kama hizi ni changamoto ambazo zipo kwenye kazi, yani lazima zitakuwepo. Hatuwezi kuwa sawa siku zote.
Kama last time mligombana kitu gani?
Sio kugombana, yani kukosea.
Ah, ulikosea.
Yani sio mimi peke yangu. Wote huwa inatokea tunakosea. Unaweza labda ukakuta tujaenda kwenye show au ratiba zimeingiliana za kwake, yani mimi za show ya bosi na show zetu binafsi za kujitafuta. Kwa hiyo kidogo inakuwa inakata na tunajua kabisa kama tunakuwa tunaikata.
Boma lako. Anafanya interview na bonge la dada linapigwa. Hivi waga ukisikia kama hivi inapigwa, hata kama upo kwenye mood ya kucheza, waga unajisikia kucheza?
Hapana, siwezi nikacheza barabarani, yani ndio ipigwe popote? Hapana. Najisikia tu vizuri ikipigwa.
Tukirudi hapo hapo kwenye wewe na Mbosso, labda ile kununiana, mshakununiaga kwa muda wa siku ngapi? Au waga mkigombana tu hapo hapo inakuwa imeisha?
Yaani hakuna kitu ambacho kitatufanya eti mimi ninune, bosi anune au wafanyakazi wengine wanune tusiongee na bosi, hakuna. Yaani kitu kikitokea tatizo hapa hapa, kama tunaitwa, kama atutumie message kama tumekosea, hapo tunamaliza vitu vinakaa sawa.
Tasnia ya dancing sasa hivi ni kitu ambacho watu wanakichukulia serious sana, na naweza kusema kwa upande mwingine vijana wengi sana wamejiajiri kupitia dancing. Kwa upande wako Queen, ungetamani kuiona tasnia ya dancing inafika wapi kwenye miaka 2 au 3 ya mbele baadaye?
Kusema ukweli, yaani natamani kuona umoja kwa dancers kama jinsi ambavyo wapo content creator wengine. Yaani kuna kitu fulani hivi kwa dancers hakipo, sijui ni kwa sababu gani, lakini kuna kitu kimoja ambacho ni umoja hakipo. Kwa hiyo hicho kitu ambacho natamani, yani kikitokea hicho, na imani dance itakuwa sana. Yaani kama jinsi ambavyo sasa hivi comedian iko watu wako iko mbali tofauti na ilivyokuwa mwanzo, ni kwa sababu kuna umoja. Ndivyo ambavyo natamani dance iwe hivyo baadaye.
Unaweza kutupa elimu kidogo? Ukiwa ni official dancer wa msanii fulani, inamaanisha kwamba hauruhusiwi kudance au kufanya challenges za msanii mwingine, au ni makubaliano tu ambayo yanakuwepo?
Ni makubaliano.
Kuna msanii yoyote ambaye labda ulishakutamani kufanya naye kazi ukiachana na Mbosso na nini, ambaye labda unatamani makubaliano yaje siku moja mtokee biashara izungumzwe?
Asilimia ya wasanii wengi nimefanya nao kazi. Yani asilimia ya wasanii wengi nimefanya nao kazi. Sijui nani ambaye sijafanya naye kazi. Asilimia kubwa labda Marioo sijai kufanya naye kazi. Na pia ni kwa sababu sikuwa unajua madansa tupo kwenye makundi makundi. Ya, kuna makundi yao wako sana Wasafi, kuna makundi hapo sana sehemu hii iko nahisi ni kwa sababu sikuwa sana kwenye makundi yao.
Unafurahia kuona dansa fulani anashindanishwa na dansa fulani, labda Queen anashindanishwa na Angel Nyigu, anashindanishwa na Baby Drama, waga unafurahia hicho kitu?
Hapana. Hapana, mimi binafsi huwa sifurahii kwa sababu mimi pia sipendi kushindana. Yaani like mimi nashindana na wewe. Kwa nini? Kwa sababu mimi najua wewe una vitu vyako watu wanavipenda. Hata nifanye namna gani siwezi nikakufikia. Mimi na vitu vyangu watu wanavipenda. Hata ufanye nini hauwezi ukanifikia. Kwa hiyo swala la kushindana huwa naliweka pembeni.
Na waga ukiziona mtandaoni waga inakuumiza sana labda.
Kawaida. Kawaida tu.
Kawaida.
Kama kawaida tu.
Moja ya ngoma ambayo inafanya sasa hivi bwana vizuri ni Darasa la Saba.
Sana. Sana.
Ndio favorite yako nini?
Favorite yangu? Ah, hapana. Hapana.
Siku ya kwanza ambayo Mbosso anakwambia na wimbo Darasa la Saba akakusikilizisha, neno gani la kwanza ulimwambia?
Mimi nilisikia tu umetoka.
Yaani umekuja kushtukia imetoka.
Yaani mimi nimesikia tu nyimbo imetoka. Sio kama eti nilisikilizishwa au tulisikilizishwa, hapana.
Wewe una historia na mchumba wako darasa la 7?
Sikuwa na mpenzi darasa la 7.
Ah.
Haki ya Mungu, yani sikuwa na mpenzi darasa la 7 kwa sababu kwanza nilikuwa nasoma na babangu mdogo shule moja, yani darasa moja.
Wewe na babako mdogo?
Eh, alikuwa amerudishwa darasa. Kwa hiyo nilikuwa sina uwezo wa kufanya chochote. Hata kucheka nilikuwa sicheki. Hapana.
Yule tulimposti nani sasa yule?
Yule.
Maana tulimposti pale kwenye zile challenge pale.
Yule ni mpenzi, si mchumba, si mpenzi. Ile nilikuwa form 3.
Ah, ulikuwa form 3. Kwa ndugu yangu sisi mambo ya mapenzi tumeanza form 3.
Yaani yule ni mtu ambaye ndo nilikuwa naye form 3, lakini sio kama tulikuwa tunafanya mapenzi.
Yaani ulikuwa naye kwenye mahusiano yani na maana.
Eh, ndio nilikuwa natengeneza sasa kule nyumbani afu kijijini. Kwa mambo yakafungwa, ndio maana nikasema nilipigwa kwa sababu yake. Babangu alinipiga kwa akazuia mapema.
Ilikuwaje mpaka ukapigwa?
Sikanikuta naye.
Chochoroni au yani ilikuwaje hiyo moment?
Ah, story story tu. Eh, story story tu akaja kugundua ni kweli. Ndio hapo.
Kwa hiyo pekee labda unaweza ukatuelezea kwa upande wapo form 3 ni tukio gani la ajabu ambalo ulishawahi kulifanya kwa mahusiano? Kwa sababu haja kipindi kile mapenzi ya utoto utoto yale, kuna ile kuandikia na barua, sijui kwenda nyumbani nini.
Ah, kusema kweli, si mimi sijawahi kuaga na matukio. Yaani matukio sijakuaga nayo. Tukio ambalo naweza kusema ni kubwa, labda lile ambalo lilisababisha mpaka baba akanipiga, kunikuta na huyo mkaka. Eh, hiyo ndo yani hiyo ndo kubwa. Ndo baba alinipiga, ndo ilikuwa mara yake ya kwanza na mwisho kunipiga. Hiyo ndo ilikuwa kubwa.
Sasa hivi kwa wapi?
Piga nani?
Mkaka.
Yupo Mbeya.
Nawasiliana?
Hapana.
Ah, umemvimbia labda kuna ile anaweza kaona bonge la dada sasa hivi kashakuwa star tena mimi wa nini?
Alafu pia sio mtu wa mitandao. Yaani yupo Mbeya, sio mtu wa mitandao, sio mtu wa simu kabisa.
Bana, asante sana kwa time yako. Swali la mwisho tricky kidogo la kiuchokozi. Siku ya kwanza kutongozwa ilikuwaje?
Tongozwa. Hivi nilitongozwa? Sikumbuki. Sikumbuki.
Ilikuwa mwaka gani?
Sijui ni mwaka gani jamani.
Ila ulikuwa bado uko shule?
Eh. Ah, kama kipindi ambacho niko shule nilikuwa nikitongozwa naenda kumwambia babu.
Ah.
Eh, naambia kwa mtu fulani ananitongoza. Naenda kumwambia babu.
Alafu mama alikuwa anakuambiaje?
Nani?
Mama alikuwa anakuambiaje?
Mimi sijaishi na mamangu. Sijaishi na bibi mkubwa.
Bana, thanks for your time.
Ah, sawa.